Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, tunaendelea na Surat Al Mulk tafsiri. Tumesimama katika aya ya 11, lakini tukirejea tena mbio aya ya 6 mpaka 11 ushaelezea kwa urefu hizi aya, lakini aya hizi zinaelezea nakupa picha ya wale waliokufuru Mola wao, kama inavyosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam wa bisa almasir, wale ambao walikufuru Mola wao mlezi, basi watapata adhabu ya jahannam. Wa bisa almasir. Almasir, marejeo yao, destiny yao, destiny, marejeo yao ni maovu makubwa ya kwenda katika adhabu jahannam. Alafu nakupa ile picha yenyewe kwamba namna gani wanavyotumbukizwa. Anasema idha ulqu fiha, wanapokaa wakavurumishwa na kutupwa humo ndani yake, sami'u, watasikia, laha, hiyo jahannam yenyewe inamiliki nini? Inayo sauti kali sana ya kutisha. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, wanasikia shahiq. Sisi sasa lugha yetu tunasema shahiq na zafir, kuvuta pumzi na kutoa pumzi, shahiq wa zafir, shahiq na zafir. Lakini hapa kusudio lile sauti inayotoka na jahannam, kwa namna moto unavyokoko kwa ukali sana, inatoa mingurumo ya kila aina. Sasa hii mingurumo unasema shahiq, na wakati huo inafoka, inapanda juu, kwa hiyo tafur. Tafur bimaana kwamba nini? Inafoka. Takadu tamayazu, takadu, ukiona neno takadu yani kitu inakurubia au huenda ikawa hivi, lakini hakiwi. Takadu tamayaz, uko tayari unakurubia kupasuka. Tamayuz kujaika minesh, kwa sababu gani? Min alghaidh, min alghaidh wa ghaidh yani ghadhabun shadid, ghadhabu kali na hasira kali, na anasubiri watu wao watumbukizwe ndani, basi ina hasira na ghadhabu kubwa, na mingurumo yake unashtukia kama inataka kupasuka. Takadu tamayyaza. Hii picha jamani, hii picha mwenyewe muumbaji ndio mwenye kusema, au anasema kwamba maneno Muhammad kaandika, anaweza kutunga maneno kama haya vipi? Subhanallah. Takadu tamayyaza min al-ghaib kullama ulqiya fiha fawj, kila wakitupwa wakitumbukizwa ndani kundi, fawj bimaana kundi, Saalahum khazanatuha, hili swala khazanat jahannam, wale waliosimamishwa katika milango ya jahannam, wale waliopewa kazi ya kutazama moto, hawa wanaitwa khazanat jahannam, na bosi wao mkuu anaitwa Malik. Kama bosi kuu wa malaika wanaolinda pepo anaitwa Ridwan. Ridwan bosi kuu wa janna, wa Malik
Motoni.
wa motoni, ndio bosi wao. Na waliofuatia wengine wadogo wadogo Zabania, wale malaika ambao watakaokuwa wanahudumia moto, na pia idadi yao wangapi? Alaiha 19, wako 19 kama ilivyokuja katika surati ya ayuha almudaththir, surati Mudaththir. Kwa hivyo hapa saalahum khazanatuha, wale walinzi wa jahannam wanauliza kabla ya kuingia motoni, kwa sababu wanapotaka kuingia motoni waseme tunaingia na sisi tunaatarifu, tunakiri makosa yetu na tunastahiki moto. Watasema wenyewe.
Ili ujue kwamba uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala hakubali kuwatia motoni vivi. Saalahum khazanatuha, na swala lenyewe ilikuwa nini? Wale wanauliza, nyinyi sasa mmefika motoni, mnatumbukizwa, lakini nataka kuulizeni, huko duniani hawajaja alam yatikum nadhir, hajaja nadhir, hajaja mwonyaji kukuonyeni kwamba siku hii kuna moto huu, hata ikabidi muwe watu wa motoni nyinyi, ilikuwaje? Alam yatikum nadhir, watajibu kila mmoja atajibu kwa ukweli tu, kweli tu. Alam yatikum nadhir, qalu bala, naam, amekuja. Wanaweza kukataa adhabu ya Mwenyezi Mungu siku hiyo, kuna katalika jambo. Huna ushujaa kabisa kuficha siri. Binadamu mwenzio anafichua siri zako zote kwa adhabu anapokupa. Kefu itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakali wa malaika. Na katika surati Zumar pale wanapotumbukizwa kundi, hina kullama ulqiya fiha fauj, fauj kundi kubwa. Surati Zumar imetumia neno zumar, fauj na zumar yote maana makundi, huenda kawa moja kubwa zaidi kuliko nyingine. Kule nasema nini? Wasiqa alladhina kafaru, watabururu wachukuliwa waliokufuru, ila jahannama, mpaka kwenye jahannam. Idadi yao ni zumara, wingi, idadi kubwa. Zumara yani fauj, afwaja, wanakwenda makundi kwa makundi. Wallahu alam, huenda kwa kundi la wazinifu pamoja wenye rika moja ya adhabu, wala riba peke yao, wenye kusema watu peke yao, wenye kuzini peke yao, wenye kila ni hii makundi kwa makundi, kwa sababu hao wote wanakwenda kwenye aina moja ya moto. Na hii moto una stage mbalimbali, na kuna wanafiki ndio chini kabisa hao kwenye moto mkali zaidi, inal munafiqina fi darki al-asfal minan nar, chini kabisa. Kwa hivyo wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watachukuliwa mpaka kwa jahannam kundi. Hata idha jauha, watapofikia sasa kwenye mlango, kabla hawajaingia hapa, kullama ulqiya fiha faujun, hapa kila wanapotumbukizwa na huko wanaambiwa hapa, wakifika hata idha jauha, wakiufikia wakasubiri, alafu mlango ukafunguliwa, futihat abwabuha, panapofunguliwa milango basi waqala lahum khazanatuha, wale walinzi wa jahannam wanawaambia alam yatikum nadhir, qala khazanatuha alam yatikum minkum rusulun yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha, qalu bala, naam, wamekuja. Alam yatikum rusulun minkum, hajakujeni mitume katika nyinyi wenyewe, mtu mnamjua uzuri toka kuzaliwa kwake, mnamjua ukweli wake, mnamjua uwema wake, mnajua akhlaki zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamchagui jitu jambazi jitu jizi akasema huyo atakuwa mtume wenu. Hataweza kuacha kazi yake, ataendelea ujambazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na ilmu na ujuzi, na mwenye kuumba hizi nyoyo na mwenye kujua nyoyo gani zenye kubeba imani kubwa kabisa, kumchagua mwenyewe kwa hikma yake mtume amtakaye, kwa sababu mtume yule atatekeleza wajibu wake kwa ukamilifu kama ipasavyo. Watauliza hapa katika surati Zumar, alam yatikum rusulun minkum, hajakujeni mitume kati yenu wenyewe kwa wenyewe, mnamjua katika jamaa zenu, yatluna alaikum ayati rabbikum, akisomeeni aya za Mola wenu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakikupeni indhar, wanakuonyeni mkutano huu wa leo. Qalu bala, naam, wamekuja yote mnasema kweli, tunajua, walakin haqqat kalimatu ladhabi ala alkafirin, imeshathibitikia imeshawajibikia hili neno la adhabu kwa makafiri. Sisi tumekuwa makafiri na tutakubali sasa. Watasema hivyo, kila dkhulu abwaba jahannam khalidina fiha, haya yalla ingieni katika milango ya jahannam, kae milele huko. Fabisa mathwa almutakabbirin, uovu mkubwa mwisho wa hawa wenye kutakabbar. Hapa katika sura hii qalu bala, kama kule qalu bala, qalu bala, naam, wamekuja, ametujia mtume.
Qad jaana nadhir, ametujia nadhir, mwonyaji. Fakadhabna, tukakadhibisha, tulimkadhibisha yeye, tulimkataa, tukamwambia Mungu wewe, tumemwambia mchawi, tumemwambia sijui mwandazimu, tumesema kila neno. Fakadhabna wa qulna, na tukasema ma nazzala Allahu min shay, hajashusha chochote Allah kutoka mbinguni, situdanganye. In antum illa fi dhalalin kabir, nyinyi si chochote isipokuwa mmo katika upotofu, dhalali ilikuwa kabir, kubwa kabisa. Watu wenu nakusubirini. Alafu wakulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dhalalin kabir waqalu law kunna nasma. Wanajitafuna vidole sasa, law kunna nasma'u au naqil, ya reti ingelikuwa tunasikia, tunaambiwa yale tukayazuia kidogo, tukayapima katika akili zetu, lakini hatutaki. Matamanio yana nguvu zaidi kuliko fikra za ibada tuko sahihi. Kwa hivyo waliendekeza matamanio yao, wakasema bala, waqalu law kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir, ingelikuwa tunasikia maneno yale tunaambiwa au tunapima akilini, tusingelikuwa watu wa sairi. Sema ma kunna ashabu sair, tusingelikuwa watu wa huo moto wa sairi. Fa'tarafu bidhanbihim, i'tiraf sayyidul adilla. I'tiraf wanasema Arabu sayyidul adilla, ni bwana wa dalili zote, ushahidi wote weka pembeni. Kaiba hajaiba, sijui kasema Mungu alikuwa pala fulani, hajawa pale palipotokea wizi, sijui alikuwa maneno yote mashahidi watasema wakisema, kama sikilizeni bwana, nikwambieni bwana, mimi nimeiba kweli bwana, lakini nilichokiiba ninacho. Kaatarifu mwenyewe, mashahidi naomba kaeni pembeni. Akishasema khalas, hukumu inapitishwa, sio? Sikatoa itirafu mwenyewe, kakiri. Ukikiri sayyidul adilla, sayyidul adilla, bwana wa dalili zote, bwana wa mashahidi wote, wekeni pembeni. Ndio zamani mmoja kaiba saa, alafu kina na lawyer wake anamtetea anamtetea mpaka yule lawyer alikuwa hodari kamtoa dismiss case, hamna chochote kilitokezea na saa kaiba. Lakini sasa ndo chizi yeye anaambia haya basi ile kesi dismiss. Vipi dismiss? Yani neno zangu na ile saa nilochukua, haya njoo tena. Kwa hivyo saidi al-i'tirafu huku hakuna kusema uongo wala mashahidi wa kusema uongo, hapa ni kusema kweli tu. Fa'tarafu bidhambihim, basi wakatarifu kwa makosa yao. Fa basi hapo hapo, fa hii siku zote ukiona ikiganda pamoja na neno lilofuatia fa, ni kile kinachofuatia hapo hapo baada ya yale yaliyotajwa kabla. Kutaja kabla imekuwa wasema nini? Fa'tarafu bidhambihim, wakaitarif na kakiri wakakubali dhambi zao. Fa basi hapo hapo suhqan, fasuhqan liashabi sair. Suhqan bimaana kuangamia, yalla na waangamie, adhab inasubiri. Fasuhqan liashabi sair, hawa watu wa sair, watu wa motoni, moto wa sair. Halafu tumeshatumbukizwa motoni sasa hivi. Mara nyingi Qurani huwa analinganisha baina pande mbili ili siku zote ikupe utamu wa maneno. Jambo lolote linapokuambia weupe, weupe wake pepepe, ukaletwa na weusi wake weusi totoro, ndio inasema ndio hivyo, pakawekwa pamoja ule weupe unakuwa weupe mkubwa zaidi kuliko ile elimu hasa wenyewe, na ule weusi unazidi kusawijika na kuwa mweusi zaidi. Mchukue, weka kitu kijiti au chochote kile cheusi au kijiwe cheusi kwenye karatasi nyeupe, utizame ule weusi namna unavyong'ara weusi wake katika kitu cheupe. Mudhad naye dhidi ya kile kitu inabainisha wazi jambo.
Na unapotia kitu keupe katika weusi pia weupe unaongoa, the white becomes whiter and the black blacker. White inakuwa white zaidi na black inakuwa black zaidi. Subhanallah, daima waji almuqarana, unapoqarin mambo mawili, unapopima mambo mawili ukalinganisha, basi kila moja linaonesha uzuri wake zaidi kuliko unapokuwa unataja peke yake. Daima inakuwa hivi, eh? Kwa hivyo hapa ndo Qur'ani utamu huu. Unaona walaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla, eh? Inakuja kauli hapa inakuja na ya pili inafuata, kama idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha jibalu suyirat wa idha la sio idha sura gani ile, washamsi waduhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake, walqamari, na hapa kwa mwezi, idha talaha, ukija baada yake, walaili idha yakhshaha, wanahari. Kwa hivyo ukiona walaili nahari, usiku na mchana, jua, mwezi, unapolinganisha mambo mawili inaleta utamu kabisa. Naam. Na mara nyingi jambo lolote sema walaili idha yakhsha wanahari idha tajalla, nahar leil nahar zaidi, wama khalaqa dhakara, nani mwenzie kinyume chake untha. Hata zile amali zenu, inna sa'yakum la shatta, amali zenu zitakwenda kila moja na kwenda upande wake, wa motoni motoni, wa peponi peponi. Fa ama man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, mwenye kutoa akamcha Mwenyezi Mungu akasadikisha ukweli wa dini, fasanuyasiru lilyusra, tunafanyia wepesi hapo hapo kinyume chake. Wa ama man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna, kinyume chake, ili uoneshe unapolinganisha mambo mawili tofauti, hii dhidi ya hii, basi ile dhidi inaonyesha uzuri wake zaidi hapa. Kwa hivyo tushazungumza walilladhina kafaru, sasa hivi innal ladhina yakhshawna rabbahum, waumini sasa. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Innal ladhina, hakika wale ambao yakhshawna rabbahum, wenye kumwogopa Mola wao, halafu kuogopa kwenyewe bilghaibi, bilghaib, naam, bilghaib, bimaana kwamba na maana mbili zimeletwa katika kauli kama hii. Kauli ya mwanzo kwamba yakhshawna rabbahum bilghaib, jua kwamba Mwenyezi Mungu haonekani, lakini wanamuogopa. Abudu llaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mwabudu kama unamuona, wakati wewe humuoni yeye anakuona. Na hii ndio ihsan. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wanamuona, wanaogopa kila sekunde. Mimi Mwenyezi Mungu ananiona, la sifanyi jambo hili, anajiepusha nalo. Shetani anamchezea, lakini papa akubali kuchezewa pale pale. Wanasema naudhu billahi, naudhu billahi min hamazati shayatin, na wasiwasi wa shetani na kutekenya tekenya kwake watu. Hivi basi anaposema inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wanamwogopa Mola wao na hali hawamuoni. Yakhshawna rabbahum bilghaibi, yani wahali wao wanaghibu, Mwenyezi Mungu yuko ghaibu na wao, lakini hayo ghaibu wanajua kwamba yupo kwa dalili zote zilizokuwepo duniani zenye kubainisha ukweli wake na kuwepo kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo wanamwamini. Al-imanu bilghaib muhimu sana, kwamba Mwenyezi Mungu muone na muamini. Subhanallah. Na maana nyingine, alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu wakiwa ghaibun anin nas, wako peke yao, wamejifungia majumbani mwao, usiku wa saa 8, saa 7 za usiku, mtu anaweza kufanya mambo yake anayotaka akiendekeza nafsi, lakini nafsi ile ilikuwa iko katika under control na akili ya muumini, anaambia we rudi kwa Mola wako, usifanye upumbavu. Anastaghfiru, anasali, analeta ibada, anamwogopa Mola wake. Huyo ndio mtu ambaye nini, wenye kumwamini bilghaib. Yaani mtu anaweza kuwa mbele za watu akawa hakuna msalihina kama yeye, na akiwa peke yake hakuna Firauni kama yeye. Firauni kama Mmoja alikuwa akitoa khutba siku zote anataja Firauni, Firauni. Kuna Misri mmoja pale akanamwambia shekhe, anambia shekhe, basi kila khutba yako wewe lazima umtaje Firauni, huyu mzee wetu ya Misri. Hebu safari usimtaje, kabla inshallah. Basi khutba nyingine iliyofuatia akaanza kutaja, akataja watu waovu, watu waliokuwa wakimtesa Mtume sasa akina Abu Jahil na nani, kwa sababu Abu Jahil ndio Firaun wa umma huu. Karudi kwenye Firauni tena. Kwa hivyo subhanallah, hapa innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib ni muhimu sana hii. Unapomwona mbele yako hakuna mtawa kama yeye, anapokuwa mbali na watu hakuna shetani kama yeye au Firauni kama yeye. Bilghaib hii muhimu sana. Imani hasa ilikuwa sahihi ni imani, iman bilghaib yani. Bilghaib mambo mawili, kwamba Allah humuoni fi lghaib lakini unamwamini, au bilghaib wengine wamefasiri kwamba nini, unapokuwa peke yako uko mbali ani nas, unamwamini Mwenyezi Mungu hakukufuru, unapokuwa peke yako. Lahum hawa basi lahum maghfiratun wa ajrun adhim, watapata maghfira na malipo ajrun kabir. Barakallahu fik. Wa ajrun kabir, kuna ajrun adhim na ajrun kabir, na zote kila moja adhama wal kibr au kibriya. Kibriya ukubwa kujiona, lakini kibr ule ukubwa wa kitu au adhama wa kitu adhimu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua bidhabt kusudio hasa. Sisi tunaona kama kwamba ajrun adhim ndo ajrun kabir sawa sawa, lakini pengine kuna wanaopata ajrun adhim na kuna wanaopata ajrun kabir, na kila mmoja kwa mujibu wa vitendo vyake vizuri. Wallahu a'lam. Naam, naam. Hata sasa basi kauli ile ambayo unasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi ina uzito zaidi hapa, kwamba wanapokuwa peke yao wamejificha hawafanyi maovu na maasi, ina uzito kwa sababu ya hii aya inayofuatia. Ikiwa ni hivyo, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kwa hivyo nyinyi fanyeni mnavyotaka, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Wa asiru qawlakum au ijharu bihi bihadha alqawl, lakini unapoisoma sahihi wa asiru qawlakum au ijharu bihi, au ijharu au ijharu, unaisoma kwa kuchanganya au ijharu. Wa asiru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Wa asiru qawlakum, ficheni kauli zenu, ziwacheni siri katika nyoyo zenu, hiyo zenu, au ikiwa ijharu, dhihirisheni kwa watu wasikie, hiyo zenu. Kwangu mimi yote mamoja, najua yote Wasiru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bima bidhati sudur, hakika yeye ni mwenye kujua yale yaliyokuwemo katika vifua vya watu. Na sudur imetumika bimaana katika kifua ambayo inabeba qalb, moyo huko, bima fi alqalb au bima fi sudur, Allah, yani yaliyofichika kwako ndani ya mwili wako, ikiwa moyo, ikiwa nafsi yako. Wasiru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, ficheni kauli zenu, zitangazeni kauli zenu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yaliyomo vifuani. Innahu alimun bidhati sudur. Halafu anakuuliza kwa swala, hebu pima akili yako, huyu ni Mola subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, hebu mwenyewe pima. Alafu anakuambia kwa swala ambalo wewe ukizingatia utasema kweli, ala ya'lamu man khalaq, ala ya'lam man khalaq. Hivyo unataka mtu asijue yule ambaye aliumba? Leo tukichukua mustawa binadamu, binadamu ametengeneza kitu, ametengeneza mashine yoyote, kompyuta au nini, hata taa inshallah, tunatoa mfano sana taa, akaitengeneza katika factory mpaka ikaja ikauzwa. Wewe yule aliyotengeneza, unajua una hakika ana kila information kuhusu jambo lile, au sio? Anajua taa ile ilikuwa inahitajia kioo cha juu, anahitajia tungsten ndani waya, anahitajia unene wa waya zile kwa mujibu wa Nguvu gani anataka zitoe mwangaza watts, anahitajia waya, anahitajia kila kitu, sio? Na alafu anahitajia katika ile tungi lake lile kuna inert gas, gesi iliyokuwa isowaka, gesi nyepesi, ghazat nabila wanasema Kiarabu. Sasa kwa nini? Halafu kisha anakwambia hii weka 75 watts, hii 150 watts, hii 20 watts, hii 1 kilowatts, au sio? Kwa vipimo, na anajua kila kitu. Type, ikiwa huyu binadamu katengeneza kitu na anajua yote haya, kefu Allah aliumba binadamu, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu jitizameni nyie. Nenda tokea uchogoni, tokea kichwani kwenye nywele mpaka kwenye nyayo, tizama mambo mamilioni kwa mamilioni yaliyokuwemo katika mwili wako. Tizama tissues zinavyokaa na cells na organs zako, tizama namna gani system zinafanya kazi, nervous system, tizama digestive system yako ya kusaga chakula, nervous system ya kuhisi, blood circulatory system, damu ya kuzunguka mwili mzima na kusambaza chakula na kupata nguvu. Tizama kila system, respiratory system ya kuvuta pumzi. Tizama wewe, wafi anfusikum, vipi Mwenyezi Mungu amekuumba wewe. Na kikiwa kinauma kitu kiduchu tu, basi tizame mwili mzima anapiga kelele na kucha kilali. Kuna sahar na homa, kuna kukesha na kuna homa na nini, subhanallah, jino tulikukuma. Sasa huyu binadamu alaumbwa na Mwenyezi Mungu, anamjua juu chini, kamuumba asla vile. Sasa ile system ya kumuumba pia, kamuumba toke udogoni, vipi anakuwa? Ati mwili unakuwa, matishu yanakuwa, ikifika umri fulani hamna kukua tena. Kuna kubadilika baadhi ya tishu, lakini mengine hayabadiliki. Meno yanabaki hivyo hivyo. Angekuwa anakuwa kubwa, basi angelikuwa meno yanakwenda kubwa mpaka akawa anagusa chini kwenye ardhi, itakuwa kazi. Kwa hikma kubwa na alivyoumba, katuumba kila nini kwa njia ya hikma kubwa. Mwenyezi Mungu katuumba sisi. Kuna aina ya panya inasemekana meno yao hayasiti kukua. Kwa hivyo ndio kwa maana unahitajia inapofika size yakakutana, wanabidi wastopishe asiendelee kukua, wanakata they gnaw ya GNAW, bi maana kutafuna kwa meno panya, wanatafuna mbao, wanatafuna vitu vigumu vigumu ili meno yabakie sikue. Na inapokuwa zaidi, ikiwa meno hajaja kwa sambamba akaja sasa moja juu ya chini, basi ile likienda ndani na kwenda mpaka linamtoboa ndani mpaka anakufa. Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaumba, ala ya'lam, asijue kweli yule man khalaq, aliumba, wa huwa al-latif al-khabir. Alqawl al-latif hapa al-lutf imekuja pamoja na al-khabir. Latif mara nyingi tunasema maana nini? Upole, sio mpole. Bilutf, lutf taratibu, polepole, wa huwa latif, maana moja. Lakini maana inapokuja kama hapa latif pamoja na neno al-khabir, mwenye habari zote, wote ulimwengu na kila kitu na pepo na nini, kila kitu, habari zake ziko. Latif idhan zile habari zilizofichika ndani kabisa, zile ndochu kabisa. Na kwa hivyo katika sura Luqman imekuja pia latif na khabiri kama hivi, ya bunayya innaha intaku mithqala habati min khardal, ewe mtoto wangu, anamwambia anamnasihi mwanawe, intaku mithqala habatin min khardal, na iwe hata chembe ya khardali ndochu kabisa, fatakun fi samawati au fi al-ard au fatakun fi sakhratin, na iwe hata chini ya jabali, au fi samawati, au chembe hiyo ya mbinguni, au fi al-ardh, yati biha Allah, anaweza kukuletea Allah, innahu latifun khabir. Idhan latif kwa chembe ndogo kama khardal, na latif kwa yaliyofichika yale siri yako ulioweka ndani, latif kwa kila dogo usiojua wewe, latif kwa microbes hawa na germs na nani hawa ambao wadudu na virus na yote haya ambayo mengine yanaonekana kwa electronic microscope na wengine haonekani. Latif kwa kila dogo, binadamu hawezi kufikiria udogo wake, Mwenyezi Mungu kakiumba, huwa latif. Wakadhalika vikubwa vyote unavyoona ulimwengu, mbingu hizo na kila kilichokuwa ndani yake, the whole universe, kila aina ya bodies, miwili miwili iliyokuwa juu huko, huwa al-khabir wa huwa al-latifu khabir. Inshallah tunasimama hapa. Allahumma inna nas'aluka lutfa اللهم الطف بنا واحفظنا المسلمين، اللهم اكفنا إياهم شر المصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين.